Katika ulimwengu wetu wa sasa vitu viwili vimekosekana. Jambo la kwanza, ukweli hakuna. Jambo la pili, uaminifu hakuna. Haya ni mambo ambayo yamepotea kabisa katika jamii. Watu wakiwa kazini, uaminifu hakuna, ukweli hakuna. Watu wakiwa majumbani, uaminifu hakuna, wala ukweli hakuna. Angalia mfano mdogo naweza kuutoa ndani ya majumba yetu leo. Yawezekana baba katika nguo ambayo alokuwa ameivaa alisahau pesa mule ndani ya nguo, iwe ni koti ama ni kanzu. Mke wake akaja akachukua zile nguo ambazo ni chafu kwa lengo la kwenda kuzifua, ndani anakuta 5,000 za mume wake. Maadamu yule mume hakumbuki kama kulikuwa na 5,000 ndani ya koti au ndani ya kanzu. Angalia uaminifu ulivyopotea leo. Kanzu ile inachukuliwa inafuliwa, koti lile linachukuliwa linafuliwa. Hatimaye mume akija akikumbuka, da, mimi nilikuwa na 5,000, ni nguo gani ambazo niliweka 5,000? Anaanza kutafuta, na mke anamuona mume wake anatafuta, na mume itafikia mahala ataenda kumuuliza mke wake, hivi mke wangu, katika pita pita zako na kuchukua nguo, haukuwahi kuona kama kuna nguo ndani kulikuwa na pesa 5,000? Amuuliza, mimi we mwanamume ulivyokuwa mgumu, waweza kusahau 5,000 ndani ya koti, ndani ya kanzu? Wala sijaziona hizo pesa. Pesa zile zinakwenda na maji. Uaminifu leo umepotea. Haya, njoo kazini, ndiyo kabisa. Leo watu wanaweza kuwa wanafanya kazi, ikatokea mtu kuaminiwa na bosi wake, lakini atautumia ule udhaifu wa bosi wake kumwamini yeye kwa lengo la kumdhulumu na kumpiga. Ni mabosi wangapi leo wamedhulumiwa na watu ambao kwamba wanahisi wanawaamini 100%? Ndio maana nikasema katika huu ulimwengu leo vitu viwili vimekosekana, ukweli na uaminifu.